Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Warumi 1:17 inatuambia hivyo, pamoja na Waibrania 11:6. Hivyo rafiki, fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia, labda hutumii redio, unatumia vyombo vingine kusikiliza, mitandao ya kijamii, basi mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ingia pale, subscribe, alafu usisahau kubonyeza kengele, na video yote utakayoangalia usisahau kulike na kushare. Kumbuka kwenye channel yetu hii kuna video zaidi ya 630. Kwa hiyo kuna video za kutosha kabisa. Una uwezo wa kwenda kule ukajifunza, ukasikia mambo mengi mno ambayo yatagusa na kubadilisha maisha yako. Na yote tumefanya ili kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo inakufikia wewe kwa wepesi. Lakini pia unasema labda mimi kwa video inanisumbua kidogo swala la bando salio. Okay, tumetengeneza pia mafundisho haya yako kwa njia ya sauti, yanapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast pamoja na Spotify. Nenda andika Mwalimu Huruma Gadi, subscribe. Alafu ukiingia mle utakuta mafundisho sio haya tu tunayopost kila siku, lakini hata ya nyuma unaweza kwenda ukayasikiliza. Unaweza ukapakua kwa maana ya kudownload ukasikiliza offline, ama unaweza ukasikiliza online. Na kumbuka siri ya mafundisho ya Kristo ni kusikiliza tena na tena na tena na tena, kwa maana ya rudia tena. Ukisikiliza somo lirudie tena, lirudie tena. Ndio maana tumekuwekea pia uwezo wewe kuweza kudownload ili uweze kusikiliza kwa wakati wako. Na kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi tu, sema niunge, alafu utaunganishwa. Namba ni 0789 500242, 0789 500242. Ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia vipindi vya Neema na Kweli kila siku, na zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli ama mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Asante pia kwa wewe kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza na kujua kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Unapofanya hivyo na kwa kufanya hivyo, rafiki, umethibitisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Maana yake mwanafunzi wa Kristo ni nani? Ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo, kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza tukahubiri injili kwa kila kiumbe na tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, na wewe unafanya kwa vitendo. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Niseme asante pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa maombi yako. Yuko mtoa thawabu ambaye ni Yesu Kristo Bwana wetu, anaona kila kitu unachokifanya na anajua jinsi ambavyo maombi yako yameleta mabadiliko na mageuzi katika maisha ya watu. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Unaweza usijue leo thawabu yako ni kubwa kiasi gani, lakini siku ile ya mwisho utashangaa utakapokuwa mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na mwisho nitoe shukrani kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukitumia sehemu ya mapato yako ambayo Mungu amekubariki nayo kuhakikisha kwamba unatoa na kuchangia vipindi vya Neema na Kweli ili injili iweze kuwafikia watu wengi kwa njia ya redio. Tunasema asante sana kwa maana kwa matoleo yako unawezesha vipindi vya Neema na Kweli Kuruka katika redio na kwa maana watu kufikiwa na injili ya Kristo kwa wigo mpana zaidi. Kumbuka, hii ni zaidi ya kwenda kufanya semina uwanjani. Unapofundisha, kama unaweza ukawafikia watu kila siku na neno na ukaenda katika mikoa yote ambazo hizi radio stations zinasikika, maana yake ni kwamba hakika tunatumia resources kidogo ama rasilimali kidogo kuweza kufikia watu wengi. Kwa hiyo kitendo cha wewe kushiriki umeonyesha jinsi ambavyo unampenda Kristo, lakini jinsi ambavyo upeo wako ni wa hali ya juu, kwamba umeliona ili ukaamua kushiriki. Na kwa kweli kama mafundisho yamekuwa yanakugusa na kubadilisha, basi jua wako na wengine pia wangependa kusikia na kujua kile ambacho wewe unakijua. Kwa hiyo hongera sana. Kumbuka tu kwa wale walio wageni, vipindi vya Neema na Kweli vinaruka kila siku na haturushi bure, tunalipa hizi radio station, na zaidi ya yote hatuna wafadhili kutoka nje ya nchi. Ni wasikilizaji kama wewe na mimi ambao tunachangia kila mwezi na kuhakikisha wale ambao hawako katika nafasi kama za kwetu, basi na wao wanafikiwa na neno, kwa sababu Mungu anawapenda watu wote. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu linalosema utendaji kazi wa neno. Wiki hii ni wiki yetu ya pili na tumeshazungumza mambo mengi sana. Kama ukufanikiwa kusikiliza wiki iliyopita, nitakushauri uende ukafanye hivyo. Nenda kwenye Google Podcast, kwenye Apple Podcast, kwenye Spotify ama kwenye YouTube channel, tafuta mafundisho ya wiki iliyopita. Itakuwa nadhani ni A1 mpaka A7, A1 mpaka A7, A1 mpaka A7, na wiki hii ni wiki ya pili. Kwa hiyo tunaanza, tunapiga hatua, tunataka tuende tukamilishe mchakato wetu wa kuangalia utendaji kazi wa neno. Kumbuka tunasimamia Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 13. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 13, na nasoma kutokea kwenye Biblia ya tafsiri ya neno. Biblia ya tafsiri ya neno. Anasema namna hii. Biblia ya tafsiri ya neno anasema, nasi pia tunamshukuru Mungu bila kukoma, kwa sababu mlipolipokea neno la Mungu mlilolisikia kutoka kwetu, hamkulipokea kama neno la wanadamu, bali mlilipokea kama lilivyo hasa neno la Mungu litendalo kazi ndani yenu ninyi mnaoamini. Kwa hiyo kumbuka nilikuambia mambo kadhaa wiki iliyopita. Jambo la kwanza kubwa nililokuambia ni kwamba tengeneza utamaduni, fanya maamuzi. Unaposoma Biblia ujue kwamba ni Mungu ndiye anazungumza na wewe. Na kama ni Mungu anazungumza na wewe, hatua ya pili ufanye maamuzi ya kupokea hicho ambacho Mungu anazungumza na wewe. Na tatu, uendelee kukaa katika hali ya kuamini ili uruhusu hilo neno la Mungu liweze kutenda kazi ndani mwako. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo unaposoma Biblia ama unaposikiliza mahubiri ama unaposikiliza mafundisho, kama hicho unachofundishwa kinakubaliana na kweli ya Kristo, kipokee. Tuko sawa? Kwa hiyo sitaki kurudi sana huko. Kwa hili neno linapandwa katika moyo. Sasa twende tukasome Marko mlango wa 4. Marko mlango wa 4. Marko mlango wa 4 na nitaanza mstari ule wa 13. Kuna story hapa ya mpanzi ambao Bwana Yesu wanafunzi wamemfuata, wanamuuliza maana yake nini. Kwa hiyo tutaanza Marko mlango wa 4, nitasoma mstari wa 13 alafu mpaka ule mstari wa 15. Marko 4:13 hadi 15. Biblia inasema hivi. Huyu ni Bwana Yesu anaongea na wanafunzi. Akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? 14. Mpanzi huyo hulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno. Nao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kwa hiyo anasema neno ni mbegu, shamba ni moyo. Kwa hiyo anasema mtu anaposikia neno, neno linakwenda moja kwa moja kwenye moyo wa mtu. Sasa nafahamu watumishi wengi, na hata nimeangalia watumishi vigogo huko Marekani na wapi, wanafundisha, wanasema kwamba neno la Mungu linatakiwa litoke kichwani lije moyoni. That's not true. Neno, Bwana Yesu anasema neno, mtu anaposikia neno moja kwa moja linakwenda moyoni. Chochote ambacho unakisikia kinakwenda moyoni mwako moja kwa moja. Hilo tuliweke sawa kwanza. Either ni zuri ama ni baya, unaposikia hilo neno linakwenda moja kwa moja katika moyo wako. Okay. Sasa ili libakie katika moyo ama liondoke inategemeana na mambo kadhaa, lakini inategemeana na jambo hili moja. Sasa ukisoma Marko 4 ni kama vile Mwandishi amezungumza kwamba ukisikia neno la Mungu linaenda kwenye moyo wako, shetani naye anakuja analiiba. Twende tukasome story hii hii katika Mathayo 13. Yeye ameweka kitu kizuri pale ambacho Marko hakuweza kuweka. Kwa hiyo twende Mathayo 13. Mathayo 13 nitasoma mstari ule wa 18 na 19. Mathayo 13, 18 na 19. Naomba nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno. Anasema hivi: sikilizeni basi maana ya ule mfano wa mpanzi. Mtu yeyote anaposikia neno la ufalme naye asilielewe, yule muovu, yani Ibilisi, huja na kunyakua kile kilichopandwa moyoni mwake. Hii ndio ile mbegu iliyopandwa kando ya njia. Sikia Biblia habari njema anavyosema. Basi nyinyi sikilizeni maana ya mfano huo wa mpanzi. Yeyote asikiaye neno juu ya ufalme wa Mungu bila kuelewa, ni kama zile mbegu zilizoanguka njiani. Yule muovu huja na kunyakua kile kilichopandwa moyoni mwake. Okay, twende taratibu. Bwana Yesu anasema hivi, mtu akisikia neno, hili neno linakwenda kwenye moyo moja kwa moja. Anasema hili neno kubakia katika moyo ama kuondoka katika moyo inategemeana na kama huyu mtu ameelewa hicho alichokisikia ama hajaelewa. Anasema mtu anapoelewa, anapopata ufahamu, understanding, anapopata ufahamu wa hicho ambacho amekisikia, anasema hilo neno linabakia moyoni. Tunakwenda sawa? Kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba hilo neno linafanya nini? Linachipuka, linamea. Tuko sawa rafiki? Kwa swala ni kwamba je, hicho ulichokisikia ambacho ukikisikia kinakwenda moja kwa moja kwenye moyo wako, je, umekielewa? Je, umepata ufahamu juu ya hicho ambacho umekisikia? Ukipata ufahamu, anasema hilo neno linabakia. Usipopata ufahamu, hilo neno halibaki. Sasa kwa bahati mbaya kwenye lugha ya Kiswahili anasema, ngoja tusome kwenye Kiswahili cha kawaida. Anasema hivi, natafuta. Anasema basi nyinyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo. Hii lugha ya Kichaga kabisa, asielewe nalo. Huja yule mpanzi, iko ngumu. Ngoja nisome kwenye lugha ya New King James Version, alafu nitajaribu kutafsiri kwa Kiswahili, alafu tutakwenda mahali nitakuonyesha kitu. Anasema hivi, therefore hear the parable of the sower. Kwa hiyo sikilizeni mfano wa mpanzi. 19. When anyone hears the word of the kingdom, yeyote anayesikia neno la ufalme wa Mungu, and does not understand it, na hapati ufahamu, alielewi ama hapati ufahamu, understand it, then the wicked one comes and snatches away what was sown in his heart. Hivyo muovu huja na kulinyakua lile neno lilopandwa katika moyo. Kwa hiyo sasa ukisikia usipate understanding, usipate uelewa, usipate ufahamu, adui anakuja kuliiba. Sasa nasoma kwa Kiingereza ile neno understanding kwa sababu kuna mahali nataka twende. Nini kinatokea ninapopata ufahamu mpaka kinamzuia ibilisi asiibe neno? Kumbuka ibilisi na kazi zake yeye ni giza, na Yesu Kristo na kazi zake yeye ni nuru. Na tunafahamu Yohana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5, hasa mstari wa 5 anasema nayo nuru inang'aa gizani na giza alikuiweza ama alikuishinda. Kwa sababu hiyo twende kwenye Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 mstari wa 130, Zaburi ya 119 mstari wa 130. Alafu usikie kitu anasema. Nitasoma kwa Kiswahili na kwa Kiingereza ili tuweze kuelewa kile ambacho kinasemwa. Anasema hivi: kufafanusha maneno yako kuatia nuru na kumfahamisha mjinga. Sawa? Tafsiri ya neno anasema hivi. Neno anasema okay. Neno anasema hivi, Kuingia kwa maneno yako kunaleta nuru, kunampa mjinga ufahamu. Kunampa mjinga ufahamu. Sasa kumbuka kule kwa anasema unaposikia neno alafu usipate ufahamu, Ibilisi anakuja kulinyakua. Na hapa kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 30 anasema kwamba neno linapofafanuliwa, kufafanusha kwa maneno yako, neno linapofafanuliwa linasababisha mtu apate vitu viwili. Moja, huyu mtu apate ufahamu, lakini mbili, huu ufahamu unaambatana na nuru. Na hii nuru inapong'aa katika giza, giza haliiwezi hii nuru. Kwa hiyo mtu anaposikia neno alafu likawa limefafanushwa, ndio maana kati ya huduma ambayo ibilisi anaichukia kuliko zote ni huduma ya ualimu. Kwa sababu mtu anapofundisha katika revelation, akileta ufunuo wa roho, maana yake ni kwamba watu wanachokisikia hakipotei. Na kwa maneno ibilisi hawezi kukinyakua, ibilisi hawezi kukiiba. Ndio maana Bwana Yesu akaamua kuweka huduma pia ya mwalimu katika kuujenga mwili wa Kristo. Kwa sababu mwalimu kazi yake ni kuleta ufafanuzi, kwamba anafafanua, na hakuna mwalimu aliye mzuri kama Roho Mtakatifu. Ndio maana Bwana Yesu anasema Roho Mtakatifu akija atawafundisha yote na kuwakumbusheni yote niliyowaambia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri kabisa. Ndio maana unaposoma neno ama unaposikiliza neno, lazima umuombe Roho Mtakatifu akusaidie kuona, kusikia na kupokea kile ambacho Mungu amekusudia. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema nikisikia neno alafu likawa limefafanuliwa, nikapata uelewa, ibilisi hawezi kunyakua hilo neno katika moyo. Na ndio maana tunawaambia watu, unaposikiliza neno sikiliza tena na tena na tena na tena. Tunachofanya nini? Tunachofanya ni kumzuia ibilisi na kuhakikisha kwamba hanyakui hilo neno katika moyo. Tunakwenda sawa? Twende nikakuonyeshe kwenye, twende Mithali, tukiwa na wazo hilo hilo. Mithali mlango wa 4. Mithali mlango wa 4, alafu tuanze mstari ule wa 20. Mithali 4:20 anasema hivi, tutasoma mpaka 22. Anasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu. 21. Kauli zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. 22. Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Kwa hiyo Mithali anasema, mwanangu, neno langu lisiondoke kinywani mwako, neno langu lisiondoke katika macho yako, na neno langu lisiondoke katika moyo wako. Na ili neno liweze kuingia kwenye moyo, tumeona kwamba linapitia kwenye masikio. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba anachosema ni kwamba hakikisha neno la Mungu haliondoki katika macho yako, haliondoki katika mdomo wako, haliondoki katika masikio yako, na haliondoki katika moyo wako. Kwa nini? Anasema kwa sababu hili neno la Mungu ndio napotoka chemchem za uzima katika moyo wako. Kwa anasema katika moyo wako, anasema issues of life, kwamba kwa Kiebrania anasema the limitations of your life, kwamba mipaka ya maisha yako iko katika moyo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba nikihakikisha hili neno linakaa katika macho yangu, katika masikio yangu, katika midomo yangu na katika moyo wangu, anasema hili neno linakuwa ni uhai na linakuwa afya kwa mwili wangu wote. Maana yake nini? Kama vile ambavyo unapokula chakula, chakula kinameng'enywa kuanzia kwenye mdomo, kinameng'enywa, kinateremka mpaka kwenye utumbo, kinaendelea kumeng'enywa, alafu virutubisho vinachukuliwa, vinaenda vinajenga mwili. Sijui kama una habari, kama unapokula ugali ama umekula makande, ama umekula nyama, umekula wali, umekula ndizi, chakula chochote ambacho unakula, kitu kinachofanyika ni kwamba kile chakula kinavyoingia kwenye mwili, mfumo wa usagaji chakula unasaga kile chakula na unageuza kile chakula, kile chakula kinakuwa sehemu ya mwili wako. Kinakuwa sehemu ya mwili wako. Ndio maana ukila vitu vya kunenepa, mwisho wa siku unaanza kunenepa. Tunakwenda sawa sawa? Kwa sababu kile chakula kinasagwa, kinakuwa sehemu ya mwili wako, na kile ambacho hakifai kinatupwa chooni. Sasa neno la Mungu nalo unapolisikiliza, unapohakikisha limekaa katika macho yako, limekaa katika kinywa chako, limekaa katika masikio yako na katika moyo wako, maana yake ni kwamba linameng'enywa. Moyo wako unaanza kumeng'enya hilo neno. Hilo neno linameng'enywa, likishameng'enywa linakwenda, anasema linakuwa ni afya kwa mwili wako.
Maana yake ni kwamba hilo neno linachanganyika na mwili wako. Ndio maana huwezi, kwa mfano una changamoto ya afya ukawa unasikiliza na unasoma unasikiliza message inayozungumzia uponyaji. Weka sikiliza mara ya kwanza, ikifika mwisho rudia kusikiliza tena, ikifika mwisho rudia kusikiliza tena, ikifika mwisho rudia kusikiliza tena, ukifika mwisho endelea kusikiliza tena. Kadri unavyoendelea kumimina hilo neno katika moyo wako, limekaa katika moyo wako, maana yake ni kwamba unaanza kupata ufahamu, na ule ufahamu unaambatana na nuru, na kwa maana hiyo inamzuia ibilisi asiibe ile neno kutoka katika moyo wako. Kwa hiyo hilo neno linaanza kumeng'enywa na moyo wako, likishameng'enywa linaanza kuchanganyika na mwili wako, na ghafla unashangaa ugonjwa uliokuwa nao haupo, umeondoka. Lakini pia kama neno linaweza likawa afya, amesema pia linakuwa ni uhai. Uhai wa mtu ni pamoja na vitu vinavyomzunguka. Ili uweze kuwa hai unahitaji maji ya kunywa, unahitaji kula chakula, unahitaji mavazi, unahitaji malazi, na malazi, mavazi na kadhalika, unahitaji fedha kupata hivyo vitu. Kwa hiyo ningechukua neno linalozungumzia baraka na ustawi, ama message, fundisho linalozungumzia baraka na ustawi, alafu nikasikiliza ile fundisho tena na tena na tena, ningekuwa nimefanya nini? Nimesababisha hilo neno lisiondoke kwenye macho yangu, lisiondoke kwenye midomo yangu, lisiondoke kwenye masikio yangu na kwenye moyo wangu. Na moyo ungemeng'enya hilo neno na kusababisha hilo neno liwe nini? Uhai, kwamba lianze kuleta vitu mwafaka vinavyohitajika ili huo utajiri na ustawi na baraka ya Bwana iweze kuthibitika katika maisha yangu. Tunaenda sawa rafiki? Kwa hiyo nitarudia kwa kumalizia. Neno la Mungu linatendaje kazi ndani ya mioyo yetu? Linaanza kutenda kazi pale tu litakapoanza kumea. Linaanzaje kumea? Linamea tu pale mtu amepata ufahamu. Kwa hiyo kazi kubwa iko kwenye hapo kuhakikisha kwamba umelitunza lisinyakuliwe. Na unalitunzaje? Mithali 4:20-22 inatueleza lisiondoke kwenye macho, lisiondoke kwenye mdomo, lisiondoke kwenye masikio na lisiondoke katika moyo. Tuko sawa sawa? Sasa likishamea, ibilisi hawezi kulinyofoa. Kuna mambo kadhaa anaweza akayafanya kwa ajili ya kusumbua, lakini ikishamea, angalia anavyosema kwenye Mathayo. Twende Mathayo 13 kama nitakuwa nimepatia. Mathayo 13 kwenye mstari kama wa 30 na ngapi? 30 na nianze 30 na ngapi? 31 hadi 32. Anasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali. Kumbuka kule alikuwa anazungumzia neno la ufalme, mstari ule wa pale juu kwenye mstari wa 19. Anasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Kwa anasema hii mbegu ikisha kumea, kwa hili neno linapokuja kwenye moyo wako, kazi ni kuhakikisha kwamba, ndio anasema tafakari usiku na mchana, ili nini? Ili uweze kupata ufahamu. Ukishaanza kupata ufahamu ukaelewa nini kinasemwa na hilo neno, na hapo ndio nafasi ya Roho Mtakatifu inapokuja, unamuomba akusaidie. Ukishalielewa tu, nuru inaambatana na hilo neno. Kwa hiyo ibilisi ambaye ni giza hawezi kuja kuliiba hilo neno. Then hilo neno sasa linamea. Likimea anasema linakuwa mti mkubwa. Tunakwenda sawa? Sasa nalitunzaje kwenye moyo wangu? Ndo amesema hakikisha neno lisiondoke kwenye macho yako, lisiondoke kwenye kinywa chako, lisiondoke kwenye masikio yako, lisiondoke kwenye moyo wako. Tafakari usiku na mchana. Tafakari usiku na mchana. Tafakari usiku na mchana. Ukifanya hivyo utapata ufahamu, utapata uelewa. Ukipata uelewa, huu uelewa unaambatana na nuru, nayo nuru yang'aa gizani na giza halikuiweza. Na kwa maana hiyo adui hawezi kulinyakua tena. Kwa hiyo ghafla hili neno linakuwa uhai pamoja na afya. Kama maana yake ulikuwa unataka habari ya ustawi, maana yake neno linakuwa ustawi, alafu na mimi linakuwa uhai, linakuwa na ustawi. Kwa hiyo kumbuka, naye neno akafanyika mwili. Ni Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14. Naye neno akafanyika mwili. Neno anafanyikaje mwili? Kwa kuhakikisha haliondoki kwenye macho yako, haiondoki kwenye mdomo wako, haiondoki kwenye masikio yako, na haiondoki katika moyo wako. Hivyo ndivyo unavyotunza neno katika moyo na kupata ufahamu, na hivyo linaambatana na nuru, nalo linamea, alafu baadaye linakuwa uhai, nalo linafanyika kuwa mwili. Sasa kama ungependa hayo maisha, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo ambaye ndio nuru mwenyewe. Kwa kufanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Asante kwa hekima yako. Naamini kwa moyo wangu Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo ili tuweze kuomba na wewe, tuweze kukuelekeza sehemu sahihi ya kwenda kuabudu, makanisa ambayo yatakujenga ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mpaka hapo nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ambaye anaweza kukutunza mpaka siku ile ya Bwana. Na tumefika mwisho, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.